This is another reality in politics. William Ruto from day one has been a very, very unpopular president. Sijaiona president amekuwa very unpopular kwa watu wake. You have subjected Ruto to several situations zenye haezi waambia, lakini political analysts can look at them and they just bring it out for you to see. One, the Gen Zs, you displaced William. Mpaka sasa hivi hajarudi to the right track. Secondly, after you displaced Ruto, he ran for rescue kwa Raila Odinga, Baba. Maybe if Baba was alive today, let him continue resting in peace. If he was alive today as I'm speaking, maybe angekuwa na containment ya the ODM team, because Ruto could consult Raila only. Only Raila. ODM inakuwa in order. That's why at some point Ruto had some pride that now I can do away with the Kikuyus, I settle on the Luos. You get what I'm saying? So akafika kwa Luos akapata kuna mlima zaidi sababu ya baba kupoteza life yake. So consultants in ODM, there are very many. Ruto anashindwa niongee na nani? Gladys Wanga, niongee na Junet, niongee na Joho, niongee na Sifuna, niongee na Babu Owino, niongee na Orengo. He is unable to divine himself. Who can I consult? Now look at this reality. Ruto anamezea Orengo mate, anammezea Sifuna mate, ammezea Babu Owino mate, sababu ameconfirm with the politics what Sifuna is doing and Babu Owino and James Orengo is what he expected kina Gladys Wanga na Junet wafanye, na wakijaribu kufanya is very costly, ni ya pesa nyingi. Unajua kuna reality hapa, nataka Wakenya mjue, na hii itabidi kila mtu aelewe and you share this clip. Ruto anajua mkutano yoyote inayofanyika ya ODM ya wing ya Wanga, Junet, Joho, Oburu Odinga ni mkutano lazima pesa itumike. The reality, Ruto also knows mkutano ya Sifuna, Babu Owino hakuna pesa inatumika. With Ruto's understanding in politics, because he mobilized a team in 2022 minus using money. He knows that. So wachana zile alikuwa anapeana mama mboga nini na nini. Crowd zenye zilikuwa kwa ground, Ruto hakuwa anatumia pesa. People loved him. So sasa hivi wale watu wa kuwa hired, men for hire, youths for hire, itafika wakati wanaenda kuingia kwa ballot bila hiyo hiring. That's why the united opposition is benefiting from this arrangement. So any crowd you are seeing in William Ruto ama ODM camp pande ile ya kina Wanga, jua ni pesa inatumika. Finally, finally. Ruto, ninajua kuna watu unatumia kidogo wa engage some of the united leaders, united opposition leaders. I know already you are reaching out to Gachagua lakini imekataa. I know you are looking for Natembeya, imekataa. Because you have discovered Kithure Kindiki will not provide anything. Oburu will not provide anything to the table. Wanga, hata viti zao they risk kupoteza. You get it? Region nyingi zimekataa, zimeweka kufuli. Utasurvive vipi? Either you ukubali uingie one term venye umejaribu kufika hapo, ndiposa ujipange baadaye. Lakini one term wewe ndio ulijiletea shida, sababu you dumped a potential constituency yenye imekufanya unahangaika, you are spending a lot of money and there is no hope. Unajua mimi William Ruto ni msema kweli ikifika to political analysis or comments, or I comment on politics. There's the reality in politics and there is the propaganda or hyping politics.
Acha nikwambie ukweli wa mambo, na Wakenya mkipata hii clip, share share ifike kwa Ruto na timu yote. Edwin Sifuna and Babu Owino will bring votes, the Gen Z's votes. Hiyo ndio the political reality, the Gen Z's votes. Sifuna ako in the united opposition is a matter of time. Let the people of Kenya also understand this. Na zile kura hawa jamaa wataleta, wachana mtu mmoja wawili hapa wanakuwa kwa comment section hapa wanajaribu. Hii ndio reality, hata mtu wa two term anajua. These young men will influence politics in this country, more especially the cities. That's a reality. Second reality, Matiang'i is going for this top seat. He is decided. So wacha ile mlikuwa mnasema ati hamjui sijui nini. Matiang'i is going for it. And he stands to bring change. Believe in what I'm telling you. 3, Stephen Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa George Natembeya, Mheshimiwa Peter Munya, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Justin Muturi na Eugene. Hii timu yote, that's the political reality. They will be united to bring one candidate because in that team, there are those who believe in change. There are those who believe in revenge because politics with the betrayal, revenge comes the solution. There are those who believe Kenya is headed to the wrong direction. There are those who are influenced also by the community politics. So, hakuna mtu pande hii atakufavor at any point. I know unammezea Matiang'i mate, unamezea Kalonzo Musyoka mate. I know unammezea Riggy G mate, lakini umeshindwa jinsi ya kumrudisha. I know unamtaka George Natembeya, but it's not working in your favor. For the first time in the country, Kenya will be having a president who is very unpopular from day one mpaka siku ya kupiga kura. This is very unfortunate. Very unfortunate, Ruto. 3, unaona, you have spent a lot of money kwa ma-Gen Zs, but there is no fruits, there is no results. Lakini hiyo nitaileta vizuri in the next episode. Inakuja shortly, shortly inakuja. William Ruto, marafiki wale wako wa ndani watakutoroka, na si eti sababu ingine eti umewakosea ama hujawapatia pesa ama hawajafanya venye unataka, ni sababu ya ground. Sikiza ground. The damage Gachagua has caused to some of your political friends. Unaona kama mbunge wa Mathira, that is a damage. Kimani Ichung'wah, a total damage. Jane Kihara, Jane huyu wa Laikipia, the women rep Laikipia, Nyandarua, total damage. Yani, any friend you have who is working with you in this political journey, dream yake kwa ground, sababu ya Sikiza Ground, is a done business. Yule mwenye anataka kupoteza kiti lakini akufe na wewe ndiye peke yake atabaki. Ni wangapi? How many? Unaona Kisii County na Nyamira, people like Osoro wako na shida kubwa sana. Simba Arati ako na shida kubwa sana, si yule Simba ulikuwa unamjua mbeleni. Akina Nyamoko wako na shida kubwa sana. Yaani imekuwa ni kazi ngumu kwa foot soldiers. Who is going to campaign for you? Nairobi bado ndio kuna shida. Acha nikwambie kwa nini Nairobi ni shida zaidi sana. Unajua Nairobi, this is the political reality. This is the reality on the ground. Nairobi, Wale watu wana benefit from Nairobi ni United Opposition. Nairobi ilikuwa ngome ya baba ikiwa imeshikiliwa na Wiper, Kisiis, Luhyas and partly Kikuyu. You know how you managed to win the votes you had in 2022 in Nairobi is because Kikuyus trusted you. Is because Kikuyus felt bottom up na UDA and doing it, voting against Raila and Uhuru. So Nairobi already you don't have votes. Nakuru, Susan Kihika atapoteza sababu Nakuru ulishikilia kura za Wakikuyu na hao ndio hao wenye wameenda. That is the reality in politics. Okay? Ukambani hakuna kura, Kalonzo amekamata yote. Kisii, Kuria hakuna kura. Hao Wajaka marafiki zetu ni nusu ama quarter. Hiyo ndio reality in politics. The only place you will enjoy support may be ifika hata 60% is Kalenjin, Rift Valley and our Makushites au wamekuja through the partly Somalias na si wote. Na nikitaja kabila ya mtu msiseme mimi ni mkabila. I'm analyzing politics and that's the reality. You will go home because ulikosea ile jamii ilikushikilia ndio ukashinda hii kiti ya urais. Sasa hivi venye uko na wao, you had hopes when Baba was high. Unaona venye hao wajamaa wanakufanyisha kazi ngumu hapa, hautawezana. Next episode inakuja na mtegee sana.